Pokea simu inakiriza, hello, uhali gani nakuuliza, mama, habari gani mimi nasikia, baby, ahadi zangu ndazijatimia.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa mama. We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa mama.
So, hello guys, welcome back to YUZZY Comedian Show. And of course, I say this is the best online TV. Petra kuletea kweli about the Triple S story. But the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Shikanisha dots ziweke hapa hivi kwa comment section. Usiogope kusubscribe. Feel free. As in jibambe, enjoy. Tumia just 10 seconds. Subscribe, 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 subscribe. Saa hii usiogope kusubscribe. Just we subscribe wewe. Wacha siasa. Umesubscribe eh? Ni wewe. Naona tuko watu wengi sana mnatu watch live. Subscribe. Subscribe saa hii ni wewe naambia. Umefanya hivyo. Thank you so much. I always appreciate. So guys, Doreen the drama queen. Msichana mrembo pale but kiherehere imenishinda. Doreen the drama queen. Do you know guys the gown kwenye ilitoka? Do you? Unajua kwenye pesa ilitoka? Do you? Mimi pesa nimepatia Doreen, it is only 60,000. Ndio tu nilimpatia. Na mlisikia vile ilitumika 57,000 to my brother Steve to go to travel to South Africa. 3,000 sijui. I don't want to know. Nilimpatia with one heart na si ati namuitisha. I don't know. But the gown ilitoka 250,000 Kenyan shilling. The gown iliendewa airport sijui kwenye ilitoka according to Doreen's story. Nobody knows kwenye ilitoka. Hatujui kwenye ilikuwa imepelekwa. Mimi nikajiuliza Kenya hakuna gowns za wedding? As in nobody knows. As in gown ilitoka wapi? That is the question that I'm asking. Hebu shikanisha dots ziweke hapa yuko comment section. Just tell me the fact. Because Doreen pale hivyo the first set yenye alichapa alikuja na gown. Actually alikuja na sijui kama mliona fiti, alikuja mbio sana. Sasa kwanza set ikiendelea live. Stano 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 stano. Nataka Steve anioe. Nataka Steve anioe. Kamuuliza kwa nini? Steve mazee ako na mashida, sasa ana grow vitu mingi sana, ako na pressure, ako na stress. I just want Steve anioe. Aki woye, nataka tu Steve anioe. Aki ya nani? Nataka tu kuolewa. Tukamsikiza pale hivyo bit by bit, day in day out, 24/7. Tumemsikiza kila kitu alikuwa anasema. Akasema nataka kuolewa. Gown. But who knows the fact about this gown? Nobody knows. So I did my good research. Nitaka kujua kwenye gown ilitoka, nitaka kujua bit by bit kwenye what happened to that gown. Because that gown, maze, ulisikia kwanza alisema that hakuitoa. Hakuitoa, alilala nayo usiku mzima. As in hakuitoa, alikaa nayo kwa mwili usiku mzima mpaka the next day akakuja nayo. But who knows hii gown ilitoka wapi? So hii gown, watu wangu, tukishikanisha dot, this gown ilikuja pale airport by a guy called, he was not called, alikuwa anaitwa director, alikuwa anaitwa Victor. Victor, yeah. Alikuwa anaitwa Victor. So this gown ilikuja airport. But the real fact, it was bought in Mombasa, ikatumwa na ndege direct to airport pale JKIA. Hapo ndipo Doreen alichukua gari yangu akakimbia prrrr, cha mpaka airport akapata gown worth 250,000, but no, who knows the fact about this gown? So gown ilikuwa imeambiwa that ikifika tu pub, just go dress it and feel comfortable, ukae nayo, na the moment umeona Steve, everything will be okay, everything will be straight. As in Steve atakupenda. Na sisi tuka prove fact that isha happen. Steve ashakupenda, ashakuitikia kila kitu, amesema paka na kuoa, amesema maze that whole time yenye nilikuwa pale hivyo na fight na fight na lia nafanya anything, Mazee, I was doing this because I loved you, Doreen. Mazee, uko na mtoto, sitaki kujua kama ni wa Maxwell, sitaki kujua ni wa nani. Mazee, I'm ready to move with you. Very fast, very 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 fast. Mapenzi na sahii mapenzi ukiangalia sahii unaona ni kama imekaa 50 years because of what they came up with. They convinced us, sisi kama mafans, sisi kama maviewers, tukaamini hey, haki ya nani? Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. So guys, be wise. Shikanisha dot. Unajua mnasemanga sometimes mi huropokwa. Mnasemanga sijui vitu mingi sana, mi huzifuata na mi huziangalia, of which I don't judge you. It is your own view, it is your own perspective. I don't judge you. So pale hivyo that gown came from by a guy called the Victor Airport. Ilikuwa imetoka Mombasa, huko ndio ilinunuliwa. After kununuliwa kufika pale, Doreen ndio alirush very fast kwenda kuivaa. But kukuja nayo the same same evening they planned a date with Steve. Wakaplan wapatane hoteli, of which sikupata the good information kwenye hoteli ni gani ama the location yenye walienda in specific, because nijaribu that time, nakumbuka nijaribu kufuata gari, nikafuata nikafuata, nikaiona penye ilikuwa ni place najua. So na Steve hajui hapo, so there's no way wangepatana hapo, because after kutoka airport alikuja akaweka gari mahali najua mahali huwa naosha, then akaenda with a Bolt, akaenda prrr kwenye date ilikuwa. Then afterward kitu saa asubuhi, saa 9 asubuhi in the morning ndipo gari ilichukuliwa yangu sasa, ikachukuliwa ikakuja sasa, akakuja home, of which mimi hata sikumuuliza ulikuwa wapi. Mimi nimuuliza gari kuna place iko na issue, ziko fine, nikaiangalia nini stuff tayari whatever, wana iko fine, hadi mafuta alirudi nayo ikiwa full tank, kila kitu it was okay, hakuna place kulikuwa na any mess pale hivyo. So pale hivyo Doreen ndo huyo after kutoka kwa gari na kuipark alichukua Bolt prrr, akaenda. Sikufuata kwenye alienda because sikuwa na any connection na yeye, because connection ilikuwa mimi na Doreen through gari sasa. So ningeweza kutrace penye gari iko, ningejua the full details kwenye inaenda, as in imeenda mileage gani, whatever. You guys, you know about that. So later that day Steve ndo huyo tumesikia that amepatikana, amerudi, ati alisema amerudi from airport na alirudi usiku. Kumbukeni alirudi usiku. Tushikanishe dot, nataka tuende bit by bit, sitaki kukurukisha story usihang. So amerudi pale hivyo usiku sana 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 sana, amekuja na information that mazee nimeona nimefanya kitu mbaya sana, so I've decided to come back, at least hakuna haja ya kupotea because nakamuoga vitu kama hizo. Tukakusikiza vizuri, tukasikiza bit by bit, wewe Steve ukakuja ukatupatia story, but hukutuambia that night after umetoka airport, because kumbukeni airport ndio Steve ndio Doreen anaenda kuchukua gown airport, na ulikuwa na gari yangu, na the same same airport, the same same night Steve alikuja from sijui South Sudan akarudi, South Africa akarudi the same same airport. Umekuja na gari yangu, unajua kwa gari huwezi jua amebeba watu wangapi ama amebeba nini kwa gari. So akakuja gari ikapakiwa vizuri kwa car wash, alafu kwa Bolt ukaenda. Who knows kwenye mulienda, because mulienda na gown. Hadi that saa 9 asubuhi Doreen akirudi, because alirudi alikuwa comfortable, hata sikuona ile usingizi pale. Akirudi pale hivyo she was okay, she was happy, as in she was jovial, but she was wearing a gown. So that means hii gown after imefika alikuwa ameambiwa that usitoe within maybe 2-3 days. Weka tu na gown, iweke fiti, jua that everything is okay. Na usitoe hata kidogo, usitoe hata kidogo. Make sure umeikaa nayo, because hadi Doreen mwenyewe akakuja pale akatuprovia, akasema that hii Doreen unajua sijatoa. Si kama mlijoin the dots, si kama mliread between the dots. That is why nakwambia that nasikia Steve anawa Doreen na shake. Nasikia mwili imeisha nguvu, nasikia nimetense mbaya sana. Hakuitoa for a whole night. Kumbukeni huyu ni dem, na dem unajuanga obvious hufai, sometimes hufai kulala na nguo, as in vitu kama hizo, I don't know. I'm not so much into that. So pale you know that, but alilala na gown. Unaona vile imeshikana na hiyo joto yote akalala nayo. So the inner details about this gown ilikuwa that Steve that Doreen asitoe hii gown hata kidogo, asitoe hata kidogo, ibaki kwa mwili, ibaki kwa mwili. But kumbukeni this gown imetoka 250,000 na Doreen imetumia the previous time imetumia 60,000, 57,000 ikatumwa kwa Steve kuenda. The same same day yenye alirudi sasa airport, ndio gown imefika na ndio wamepatana na Steve na ndio wameenda ku have whatever they had that night.
And in the morning, Steve came saying that he is so much in love with Doreen, and he was fighting all that time to get Doreen back. If that was the information that tulipata. So ulijiuliza kwenye ili happen. Nobody knows. People came pale hivyo wakaniambia, check use, just find out a research, ujue kwenye gown ilitoka, ujue nani alituma. And that is what I came to find. Nikakuja kuona ni Victor. Victor ndiye alitumana gown all the way from Mombasa worth 250,000. So tuki read between the lines, ni kama the basi Doreen alikuwa anataka Steve cha nguvu, because hata nyinyi mliona that Steve hakuwahi penda Doreen from the word go. Hajampenda, but Doreen mazee anasema mazee ni wakupenda, sijui ukiwa na sahi huna kitu, I'm with you, I'm with you. But kumbuka in the main big thing, kuna pete mahali, kuna activation mahali, kuna mali mahali, kuna pesa mahali. Then this Doreen has a kid wa Maxwell mwenye sisi sasa we are fighting the same common enemy. Did you read between the lines? Did you get my point first? So Doreen seems like she's sent by Maxwell, ama she's sent by that Victor also, because Victor ndo alimluzia gown. But nikuulize a very good question. Hakukuwa na any wedding plans? Hakukuwa hata Steve hakuwa about that. Doreen came with that issue. Akakuja na issue akasema that nataka kuolewa. Nataka kuolewa. Steve akamkataa pale live on camera. Steve akarun for sijui, waka have a good time, akapotea. Then kurudi, maze Steve ako too much in love. Too much in love. That is when nakwambia sometimes tuombe. Tunapitia vitu mingi sana. Tunapitia vitu mingi sana. Even listen to the Triple S song, the official music audio video, yeah. Iko hapa hivi kwa my community tab. Just go listen to that song. Skiza bit by bit. Try to understand what that song means, because it covers the whole of this thing. That is why nakwambia tuombe ndio hali yetu ikuwe sawa. We are facing vitu mingi sana, tunadago vitu mingi sana sahi. Especially me. I'm working day in, day out, 24/7. Kila saa sipumziki. Because I want my brother to be normal. But I'm so scared that my brother yangu sahi anisikizi, hatujui what he is up to. Sahi imagine we skipped the weekend yenye ilikuwa because we had to go home to be the full information, tupatiwe details bit by bit by our parents, vitu kama hizo. Tulikuwa tuende pale with no information, no context, just go and talk to parents, tujuambiwe kila kitu that is going on. Tujaribu even vile tutapata that title deed. Kumbukeni hii title deed iko kwa gava, serikali imeikalia, but through Maxwell, because Maxwell is a goon in the government. Unajua serikali huwezi bishana nayo kama Mkenya wa kawaida, so lazima muungane mkono. We go with something called democracy. Democracy, that unity, tuende nayo pale hivyo so that we get what we want. That is when nakuuliza, have you subscribed? Unajua the more una subscribe, the more tunapata more audience, and still the more tunaenda kukaribia justice, because inaenda to even to the next level of you through you. Nilikwambia that there's a guy mwenye ali pass the information to some officials of a government, akapatia full details, and a government imekuwa ikiact. Actually nimekuwa nikiwork on that, and sorry, I have a call. And nimejaribu the best I can kufikia ku get more information, but that government official sitaki kumu expose. I just want yeye afanye kazi yake, ashughulike shughuli, ameruhusiwa kufanya vile anataka. So nataka tu akikuja pale hivyo atuambie bit by bit, atupeleke na rada venye iko, because we all want justice to happen. Nilisema we want Maxwell on August. Tunataka Maxwell asipatikane, asikuwe kwa that battlefield. Tumechoka na Maxwell, zile vitu ametufanyia ni mingi sana, zimetuchosha. As in tumego through hell, tumeundergo vitu mingi. And that is why we are tired, especially me. Nisema that mimi personally I can stop Maxwell, but siwezi, hata kama naweza in one way or the other, but without you siwezi. Siwezi work peke yangu. Ni kama sahi siwezi shoot up, siwezi ingia live hapa peke yangu. Lazima niko na director, PA and everybody, even the security guards wenye wako hapa. So you can't work peke yako. You have to have that community. You have to have those people behind you, those who stand with you. You have to join the dots. You have to have good people who are behind our back. That's what nakuuliza na nakusihi tu. Just make sure you're with us every moment, every step yenye tuna make. Go with sisi. Hiyo pete mazee ikipatikana, Maxwell aiachie, mazee tutakuwa pabaya. Tutakuwa pabaya. Steve sahi hata amesahau alikuwa na pete, amesahau alikuwa na lose vitu, stress imemuisha, sahi ako too much in love. Na mkumbuke that this thing Inaitwa pete. Inafaa kuactivatiwa through mapenzi. True love. True love. True love. But Steve sahi, who is your true lover? Is it Doreen? Doreen amekuja na gown, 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 gown. Na hii actually this gown hajaitoa because nakumbuka that walienda kwa kina Mama Shiba, the Mama Shiba mwenye sasa mwenye ako hapo kwa set, the caretaker mwenye ana take care about Shiba. Ameenda nayo akiwa ameivaa. But sisi officially tulikuwa tunajua that if Shiba sees Steve, she's going to be okay and she's going to be back to normal. Atarudi form. But Doreen came pale hivyo na kinaitwa kisingu ama kisingiziwi cha gown. Na mkumbuke hii gown imetoka Mombasa, ikaletwa na Victor. Who is Victor? Nobody knows. Victor ni mtu wa Maxwell ama ni Maxwell mwenyewe ama ni Musyoka ama ni I don't know. That is the question that I'm asking. So guys, we have to join the dots, come up pale hivyo with something you call a concept, because we don't want dramas, we don't want scandals. We have to go bit by bit to tupate the full information about all this. Gown imetoka Coast, imeleta nini? What is behind this gown? Alafu tena kitu ingine, gown haifai kuvaliwa kama hujaolewa. As in, inafaa either siku ya harusi that time ama ukipimisha kwa shop. But wewe unazurura nayo hadi una drive nayo hadi uko nayo kila mahali. Even unasema that unaenda nayo tao, unaenda nayo shopping. Gown, gown. Ni conditions gani Doreen umepatiwa na wewe wenye alikupatia gown? What are you told? Because ulisema that oh, hufai kutoa hii gown, umelala nayo, unaenda nayo sijui wapi. Guys, hii gown iko na nini? What is the fact behind this gown? We are tired of this gown. Hii gown tumeiangalia pale hivyo because niliwaambia msiposoma between the lines na msiponipata vizuri what I'm always say. There's something big behind this gown. There's something big behind Doreen. Kuna kitu moja big sana. Hatujui anatuchengea nini ama anapika nini. We don't know. All we know is that there's a gown somewhere, there's a guy somewhere who is behind all this. But us tukijaribu kutafuta justice, niwaambia each and every time nakaribia justice, napata that I'm 10 steps behind because sipati vizuri officially. Sifiki. As in, I'm not getting that justice that I want. But sitaki kukuja hapa hivi niropokwe niwapatie stories za zenye hazi huko. Sitaki kuwapatia umbea ama stories zote zenye hazi make sense. I want to go bit by bit. I want to get the good information so that I won't be judged by anybody na hakuna mtu ataniuliza swali hata kidogo. All of us tutakuwa fine with justice. Justice is the key. Steve Sahi is so much complicated, so stressed, but so happy in love. Now if true love will happen, because mimi najua kitu moja, sioni true love between Doreen and Steve. Sioni true love. Sioni true love hata kidogo. Mimi kitu naona hapa hivi, naona tu scandals, naona tu fight, nasikia tu by then na shake actually. Steve na huyo namwambia cheki bro, mazee nisikize, mazee nikaribie kuja tuongee. Hataki, hanisikizi. Guys, what do you expect me to do? That's when nakwambia through your prayers, maombi yako ni ya maana sana. Let us at least come up with something on the table. Tuwekelee. Unajua watu msichoke kushikanisha dot. Don't get tired to join the dots. Don't get tired to read between the dots. Just try to understand me. Try to get my concept because that is all sisi wote tunataka. Steve maze Steve penye huko, because I'm sure you're watching this. Just stop whatever you're doing. Wachana na mapenzi. Let me minimize that background noise. Wachana na mapenzi. Forget about it for now. Just give your time. Jipatie time. Jipatie time. Tulia. Usirun into conclusions very fast. No. Just give yourself time. Try to understand this. Mazee ho unaogojea the elders. Wanakuogojea. Even the elders still wanatuogojea watupatie story about Doreen. As in, wanatupatia information about Doreen. Because watu walikuja wakasema that I had a sister. Mimi sikatai nilikuwa na sister because my mom told me that and that she was there, ni alinizaa na nilileta hapa, ni anajua kwenye nilitoka. Niko na sister sikatai. But huyu sister imekuwaje too fast that it is Doreen? Then kitu ingine, as in tumekuja tu tukapata that Doreen exactly ile time mom anatafuta sister amepatikana na akakuwa sister yangu. Then ikakuja that huyu Doreen, okay, unajua huyu Doreen tukikulana, because yes, ili happen vile ili happen, she was just a normal girl, sijui what she was, but she was too much into money, too much. Hata nyinyi mwajaribu kuona, umeona that Doreen ikifika ni pesa na kuangamaze straightforward. Pesa mtu wangu.
Hadi anasema na accuse nani Steve akisema, "Oh, that 20,000 sijui inachelewa, that 20,000 sijui inafanya nini, sometimes hata tumangi mimi na struggle." But saa hii Doreen, 20,000 hautumii na Steve, but uko na gari ngapi? Tatu. Umenunua over 250,000 gown ya wedding na hutaki kuitoa. Unajua kama ulikuwa unajipima, ujipime, maybe ujaribu yenye utavaa nayo pale hivyo, that could be another thing, ingekuwa another story. But saa hii we have no idea. Natetea maisha ya Steve, nataka kumsave, but the moment una try kupotea, na feel weird. Naona hiyo time yote mi utafuta ama hiyo time yote mi fight for you, naonanga inakuwa waste siku hizi because you're not listening to me. Haunipati vizuri. Steve, just come back to senses. Just get your kuja pale hivyo, shikanisha do, just be yourself. Make sure that umekuwa the human being that I always know. Make sure that umeleta the concept pale kwa meza. Make sure that Doreen maze, that gown uko nayo, wacha ikuwe kitu straight. Hata ili ungesema because unataka weddings katai na una insist sana. Na ukumbuke, nyinyi guys mkumbuke na mkumbuke vizuri that Steve hapendi Doreen. After that one night thing, Steve, whatever they did, Steve alimpenda once. Hatujui kama ni uchawi, hatujui kama ni kamote, we don't know. And that is what I'm working on. Nataka kujua where they went. I think I have to hack Doreen's phone number, Steve, I don't know. But I know what I can do. My IT panel itafanya kazi smart so that tujue the full information. Sorry, I have a call, so that is why. So I think you guys, hebu niambieni, what do you think was? Nilisema usiogope kunifikia. Make a call. Namba yangu iko hapa kwa community. Hapa mwisho kwa about, there is my phone number there. Choose that number. Contact me. Niambie, Yuzzy, unafaa ufanye hivi because mazee, hata mimi mazee nimejoin dots na bado sijashikanisha dot. Sijashikanisha. As long as wewe mwenyewe hujashikanisha, hata mimi mwenyewe sijashikanisha. I want to know bit by bit. Truth, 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 truth. Fact, step by step. I want to know everything. Everything. Sitaki kupotea mahali. Nataka tu kujua fact penye iko. Hiyo pesa by the way, ukalinganisha mtu anapewa 20,000 monthly ya upkeep ya mtoto na gari tatu, because hizo gari by the way zilijulikana after amekuja kwangu. After amerudi ametoka from Nakuru my home, akarudi akakuja Nairobi. She came the next day, akaenda, I think hata alitumia Bolt kitu kaa hiyo, akaenda kurudi akarudi na gari, akaniambia, "This is my vehicle, nilikuwa nakaa nayo ghetto." Nikamwambia, "Okay, well and good, maisha yako," because mimi sikuangi hapo, hata sinanga haja naye, hata sinanga time. So mimi nikajua that ashaenda pale, ako na gari. The next after sijui 2-3 days akakuja na gari ingine kare ka red kenye atakangi kukakaachilia, akakuja nako pale hivyo. Nikamuuliza, "Hey, kwani uko na gari ngapi? Unatoa wapi pesa?" Akaniambia, "Hii gari ni yangu. I bought it sijui when I was whatever." Nikamuuliza, "Surely Doreen, 20,000 monthly and you have 3 cars. Na ukiangalia hizo gari vizuri, si gari hivi hivi. They just see just ordinary vehicles, as in they're just good machines. Very, very, very good. Ni gari hata huwezi boeka kuenda nayo, but zinatoka wapi? Who knows? Who knows kwenye zinatoka? 3 vehicles, 20,000 monthly upkeep with a kid, a girl child. Shikanisha dot. Nilisemanga that hakuna siku nitakuja hapa hivi niropokwe. I'll always make sure that nimewaletea good justice on the table. I promise you guys that the big thing yanakuja kuleta hapa hivi, mtashtuka, mtashangaa. Maxwell is the main aim. But hatujui, if unajua Maxwell is a very smart guy. He is so smart, actually so smart, extremely smart. Anaweza cheza na mind ya Steve, Doreen and Shiba at the same time as a circle. But nani atajua penye circle itakatikia? Nilisimamisha wedding yetu na Shiba. Mkaona kama nimefanya kitu mbaya, but get the point. Shiba, Doreen and Maxwell, they are on the same team. Then kitu ingine mliona pale time yenye Stane walienda kwa kina Doreen, kwa kina Shiba. Everything is okay. Shiba tried the best she can. Wedding gown haikutoka kwa mwili ya Doreen. Mimi nilijiuliza, if I was there, ningetoa Doreen hii gown niweke chini, nini ingeendelea ama nini inge happen? Shiba angerudi normal, because mimi kulingana na vile nilijoin the dots niliona kama hii gown imebeba the powers ama imebeba whatever it imebeba pale hivyo kwa set, because ndio Doreen Shiba achanganyikiwe na Steve asisahau. Sasa mimi nikajiuliza, kwani Doreen utakaa na hii gown mpaka siku ya harusi? Utakaa nayo mpaka hiyo siku, haifuliwi, haitolewi, hauchange, but umekaa tu nayo pale kwa mwili, haujisikia hata kuitoa.
That is my question, guys. Sitaki kubaki so shikanisha dots, my friend. Get the point. That gown, if kama basi ingetolewa, then that means that Shiba angerudi normal according to what we people say and what you always think. That is my point. If gown itolewe tu kidogo na Doreen, because me, I believe and I trust myself in what I'm saying, that this gown has something behind it. Iko na story, iko na history behind our back, of which we don't know that history and we have no idea. That is why I'm saying this gown 250,000 worth, but umeenda nayo paki pale kwa kina Shiba. Shiba is that mwenda wazimu, mwenda wazimu wapi? Unajua hiyo kitu itanisumbua sana niki ati mwenda wazimu. That thing haijanitoka because she is pretending. Na hiyo ndio kitu mnaona ikiwa ngumu sana kuelewa na kuelewa. Just get my point. Come to your senses. Try to understand my point bit by bit. I don't want you to judge me. I don't want you to come up with conclusions. I don't want you to come up with some twisted histories. As in, I don't want you to say vitu zingine. Steve mazee, umeenda too fast after that gown, that one night. Umeenda too fast, umependa mtu, I don't know. I don't know. But I'm so scared actually. Niko so much scared. Scared kabisa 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 kabisa. I don't know what will happen next. I have no idea, but I'm working on it. But this Victor, who is this Victor? Huyu Victor alitoka wapi? Alipatiana gown all the way from Mombasa. Ilikuwa imeenda kufanyiwa nini? Nairobi yote hakukuwa na gown, even zinakaa smart kuliko yenye iko. Hakukuwa na gown hata kidogo. Alienda tu, aende tu Coast akatafute gown. Hakukuwa na gown. That is my question. Hiyo ni swali najiuliza pia mimi because nataka kujua hii gown ilitoka wapi. Me, I believe and trust me and bear me witness. This gown has a history. It has something to tell to the people. Kuna vitu imebeba. That is, unajua last time nilitoa Doreen ile bandage yenye alikuwa amefunga kwa kichwa akisema masikio haisikii. Nikamtoa and tukaona that she was pretending. What if tutoe gown hii ya Doreen tuitoe Shiba akiwa area? Ama because Shiba na yeye ni kama anakuanga planned kila saa, ikitolewa anarudi normal, ikirudisha mwenda wazimu, ndio tuone iko na powers. This is a game between three people, very smart, very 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 smart. That's when nilikuwa naambia hata Stano, if anything happens ama mtu atokee pale hivyo, please just listen to that, to listen to him or her, get the point bit by bit so that you join the dots. Guys, let us go. Wacha tuendelee kuchunguza, but itawaletea justice. Lazima nitawapatia the real thing. Guys, have you subscribed? Just tumia 10 seconds. Usiogope kusubscribe. 10 seconds. Tumia 10, usubscribe, like video, like, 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 comment. Shikanisha dot pia wewe. Subscribe, subscribe, subscribe. Usiogope kuleta the concept ama the main thing pale kwa meza. Just do your thing. Take your time. It is only 10 seconds. It is only 10 seconds. Tumia. Just subscribe, get the point, and let us keep fighting for justice. Guys, maze, I always appreciate. Mimi husema by the way, thank you so much for the 20K subs. Asante. It is kama si mkono yenu maze, I appreciate, I appreciate. Thank you so much, the Die Hands and everybody. So guys, let us keep fighting for justice. Have you subscribed? Subscribe, usiogope. Subscribe, like, comment and share. Shikanisha dots, ziweke hapa hivi kwa comment section. Guys, let us meet on the next episode. Maze, asanteni.
Hello, pokea simu inakiriza. Hello, uhali gani nakuuliza mama, habari gani mimi nasikia baby, ahadi zangu ndazijatimia.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome, we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome, we swali niwe sawa mama. We niombe hali yangu iwe sawa, usigome, we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome, we swali niwe sawa.